Kufanikisha kupanda miti takriban 1,200 na kitu. Nawapongeza sana. Niwapongeza wananchi kwa jumla mliojitokeza. Yaani kazi hii msiseme ni ya bure, mmetoa mchango wenu na nyinyi kwenye kujenga nchi.
Mm.
Umuhimu wa miti unafahamika, madhara ya kukosekana kwa miti wote tunayajua. Bwawa letu hapa lilikuwa ni bwawa zuri huko nyuma, lakini kama mnavyoliona linaanza kuharibika. Kwa hiyo shughuli tuliyoifanya leo ni mwanzo wa kutaka kulirudisha hadhi na heshima ya hili bwawa. Hili bwawa sio tu kwamba linasaidia labda viumbe na nini, lakini lina mchango mkubwa kwenye kilimo.
Mm.
Sasa hivi tena mlivyokuwa mnalima awali hamwezi tena. Lakini ni binadamu sisi ndio wenyewe tunaoharibu mazingira haya. Kwa hiyo nawashukuru sana sana. Nawashukuru wafanyakazi wenzangu wa Wakala wa Huduma za Misitu kwa kuja kuwa na sisi. Ni siku yetu wote sisi, lakini mngeweza mkatoa udhuru mbalimbali, lakini kwa kuwa mnatambua umuhimu wa kazi hii, wote mmejitoa kwa hali na mali, mmekuja katika eneo hili kufanya kazi. Sasa madhumuni hasa ya kutaka huu msitu uendelee kuwa mzuri ni kutaka kulihifadhi hili bwawa, lakini kuna viashiria vya bwawa hili kutaka kuharibika, na bahati nzuri waharibifu hawatoki nje, ni wa humu humu ndani. Kwa hiyo nadhani ni wakati muhimu sasa, wakati tunapanda hii miti tuangalie namna gani tutunze iliyopo, na hii tunayoipanda tuangalie namna gani itakuwa. Kazi hii itakuwa ni bure, tusijidanganye kama tutaacha vile viharibifu vya hii miti vitaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, wanaoharibu ule msitu ni watu wako, na wewe umekabidhiwa dhamana. Unapopewa dhamana kuwa kiongozi, yani hupewi tu kama zawadi, lazima uitendee haki hiyo dhamana uliopewa na wananchi wenzio. Wanakijiji wenzio wamekuamini kwamba utawaongoza na kwamba utasimamia rasilimali za kijiji. Kwa hiyo unapoziacha zinaharibika kwa sababu yoyote ile, kidogo kidogo unakosa sifa za kuitwa kiongozi. Tusingependa hilo litokee. Wale watu wanaolima kule, mtaalamu hapa ameshauri wapewe miti wapande wenyewe ile miti, waitunze, na yale mahindi yakikua waache kulima pale. Wakikaidi, tumesema tuwe waungwana, tusialime yale mahindi. Hivyo hata akili hana. Tumekuwa waungwana, hatukutaka kuyalima yale mahindi, tutaka kuyafyeka. Wapande miti waje wavune mahindi yao, tutakuwa tumeweka mwafaka mzuri. Tunatoa hiyo siku 3, hilo jambo lile limefanyika. Wasipofanya hivyo, tukija Alhamisi tunafyeka na tutapanda miti sisi wenyewe. Hilo la kwanza. Kuna maboma mawili nasikia ng'ombe mle ndani. Ina maana hii kazi yote tuliyofanya tutakuwa tunafanya upuuzi kama hatutachukua hatua za makusudi za kuwafanya wale watu watoke mle ndani kwenye msitu. Na bila shaka ni nyinyi mliowaingiza na mna uwezo vile vile wa kuwatoa. Wamekosa mahali pote pa kufuga ng'ombe, wanaenda kujenga maboma kule ndani. Sisi tunapanda miti. Ile hii miti mnaiona hapa ni fedha nyingi. Sasa mtu aingize tu ng'ombe wake mle, honestly tutawakamata. Huyu bwana pamoja na kikosi kwa wiki hii watakuwa wanazunguka huko kutaka kuona kwamba haya tunayoelekeza yanatekelezwa, na tutakamata ng'ombe wa watu na mbuzi kama wataendelea kufanya hivyo. Tusipokuwa serious na hili jambo, tutakuwa tunapoteza fedha na kupiga hotuba na mara nyingi viongozi sisi wenyewe ndio tunakuwa hawezi kuingiza ng'ombe mle kama kiongozi hajapenda. Tusiwe wanafiki, tuwe wa kweli.
Mm.
Kwa vyovyote vile sisi viongozi tuna mchango wetu wa wale watu kuingia mle ndani. Basi huo mchango huo huo mlio hiyo dhamira iliyofanya muingize ng'ombe kule Tumieni kuwatoa wale ng'ombe kule kwa hiari yenu. Ni imani yangu kama tumeelewana. Otherwise, mimi niwashukuru sana tena kwa mara ya pili. Tuzingatie haya tuliyokubaliana wote kwa ustawi wetu, kwa ustawi wa jamii na kwa ustawi wa nchi yetu. Kila mtu ana nafasi ya kutoa mchango wake katika ujenzi wa taifa kama tulivyofanya leo. Na tusifanye hivi kwa kubabaisha wala kuimba kama leo nimepanda mti wangu basi imetosha. Tuhakikishe kwamba tunaipanda na inakuwa. Kupanda mti ni siku moja, lakini kuhakikisha kwamba unakuwa unahitaji siku nyingi sana, unahitaji kazi nyingi sana za kufanya pale. Kwa hiyo sisi tutafanya patrol, tutazunguka yale ambayo nyinyi hamwezi kuyafanya. Haya ambayo wenzetu viongozi wa serikali hapa mnaweza kuyafanya, yafanyeni. Mkihitaji msaada, sisi tupo, tutasaidia.
Tutayazingatia yale uliyotuagiza. Mimi pamoja na timu yangu tutafanya kazi ya ziada. Kiukweli kama ulivyosema, viongozi tunaweza tukawa tunahusika kwa sehemu fulani. Kupitia maneno yako tutajitathmini. Lakini pia niwaombe wananchi hawa walioko wapeleke ujumbe kwa wenzao kwamba tayari kuna kazi kubwa sana imefanyika kule, na ni kazi ambayo ninaamini imetumia muda, imetumia gharama. Kwa hiyo kwa kuliona hili wananchi, naomba hebu tufike wakati na sisi tujaribu kuyatunza maeneo ni ya kwetu. Fikiria hawa watu wanatoka Dodoma kuja kutusaidia sisi kupanda miti, na ninaamini kabisa hii miti ni faida ya kwetu, sio ya kwao. Wao kama wao wamewajibika tu. Kwa mimi niombe na nitoe rai kwa watendaji wa vijiji na wakata, hebu naomba washughulikiwe hawa watu ili watambue nini kinafanyika. Niombe niseme kwamba sisi ni wanasiasa, lakini kuna wakati mwingine sio wa siasa, ni wakati wa uhai wetu sisi. Viko vitu vimefanyika huko, binafsi hata mimi ninaumia, sababu vinavyokuja mezani sivioni, lakini leo nimejionea kwa macho. Binafsi ofisi ya mkoa naomba niwashukuru sana kwa kazi kubwa, naomba mpeleke salamu kwamba kata ile wanawashukuru sana.
Udhibiti wa eneo ambalo tumejionea leo hapa Ikowa ulianza miaka ya 70, ambapo mradi wa HADO baadaye ulikuja ukachukua nafasi ya kulihifadhi eneo lote kama mnavyoona, na wananchi waliokuwemo katika maeneo haya waliweza kutoka na kupisha uhifadhi. Lakini miaka ya hivi karibuni kama mlivyoona, uharibifu umeanza tena, na tumeweza kuja zaidi ya mara 5 kwa mwezi huu na viongozi mbalimbali kuonyesha hali halisi. Hatimaye maamuzi ya kurudishia miti yalifanyika na uongozi wa ofisi ya kanda, wakala wa huduma ya misitu, na ndio ambacho tumeweza kukifanya leo. Kimsingi ni kwamba katika eneo hili kama tulivyojionea, bwawa hili linazidi kupotea na shughuli za kibinadamu ndio zimekuwa sababishi.
Naomba upande tuanze kuchukua miti.
Tumeona swala la mifugo, namna ambavyo inasababisha mmomonyoko na namna ambavyo inaharibu nani vegetation. Lakini pia tumeona shughuli za kilimo wamezidi kusogea hadi kwenye fukwe za bwawa kiasi ambacho mchanga umezidi kuingia kwenye bwawa na kusababisha kupungua kwa kina. Hali hii imeathiri sana shughuli za kilimo na shughuli za uhifadhi kwa ujumla katika eneo hili ambalo bwawa lilikuwa linategemewa kulisha zaidi ya kata 5 za wilaya ya Chamwino. Kwa hiyo Wakala wa Huduma ya Misitu kushirikiana na uongozi wa jiji tumeamua mradi wa Dodoma ya Kijani tuweke nguvu hapa, na tayari master plan ya jiji wameshatuhakikishia kwamba eneo hili limeshaingizwa katika master plan ya jiji. Kwa hiyo vilima vyote vinavyozunguka bwawa hili na karibu pia kila kijiji vitakuwa vimehifadhiwa kisheria. Kazi iliyoko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba hatuwezi kuangalia kuleta Dodoma ya kijani mpya wakati Dodoma ya kijani ya zamani inazidi kuangamia. Kwa hiyo uhifadhi utaendelea kufanyika kwa kile ambacho kimeshafanywa kuhakikisha kwamba Dodoma ya kijani inakuja pamoja na Dodoma ya bluu kwa maana ya maji. Lazima vyanzo vya maji vihifadhiwe. Wakati huo huo miti iweze kupandwa vya kutosha na kuhakikisha kwamba kijani inarudi katika maeneo yote ya mji na jirani ya jiji la Dodoma. Mkakati tuliofanya kama tulivyoona wavamizi, tumewapa siku 2 waondoe mifugo. Kuna boma zaidi ya 2 ndani ya eneo hili zitoke ndani ya siku 2. Mkakati wa pili, waliolima mazao hatutayafyeka kama alivyozungumza mkuu wa kanda. Tumewaomba na kuwataka Wapande miti kama walivyoikata. Idadi yote iliyokatwa mle irudishiwe, na ikiwezekana zaidi ya miti iliyokuwa imekatwa zaidi ya hekta 5 ziko pale, zirudishiwe miti. Na maelekezo na usimamizi wa urudishaji wa miti tutaufanya sisi wenyewe ndani ya siku 2. Kinyume cha hapo, kama hawatatekeleza, tutapanda sisi miti na tutachukulia hatua kali za kisheria. Lakini kubwa niombe viongozi wa vijiji husika, mara watakapopata wahalifu wa namna yoyote wasiliane na sisi ofisi ya kanda, kitengo cha mradi wa Dodoma ya Kijani, ili tuweze kutia nguvu ya kupambana na wahalifu, kwa sababu kumekuwa na malalamiko kwamba wahalifu wanakamatwa halafu wao kama viongozi wa vijiji wanakosa mandate ya kuweza kusimamia hizo kesi. Kwa hiyo tunaomba kesi zote zinazohusu mambo ya misitu watuletee sisi kwenye dawati letu, na sisi tutazifikisha kwa vyombo vya sheria ambao vipo kwa ajili hiyo.
Ndio wanaweza kusimamia.
Kwa hiyo kwa kifupi, huo ndio utekelezaji wa majukumu yetu kama mlivyoona. Na hapa leo pia tunaendelea na zoezi la ugawaji wa miche. Tuna miche hapa karibu 200,000 katika bustani yetu hii ya Ikowa, na tuna miche mingine katika bustani yetu ya Nane Nane.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.